Tu kwenda kucheza huko PSG, watu wakamuona mwenda wazimu, wakamuona chizi. Leo Mudathir tena amefanya kile kile kwenye dakika ambazo Yanga waliamini sare ingewapendeza zaidi. Uko vizuri?
Niko vizuri, niko nzeni, niko vizuri sana.
Unaambiaje walokubeza?
Mimi niliwaambia watu comment nyingi katika Insta yako chini, nimetukana matusi mengi. Lakini Mudathiri nasema kwamba Mudathiri sio mchezaji wa kucheza hapa. Mudathiri anaamua mechi. Mudathiri yani kwamba kila mtu anayecheza pale Yanga akatwe milioni apewe Mudathiri kwa miezi yote mpaka anamaliza kucheza Yanga. Kwa sababu Mudathiri mimi nilisema kwamba ana uwezo wa kucheza PSG. Au sio? Nikasema ana uwezo wa kucheza Tottenham, si ndio? Nikasema kwamba ana uwezo wa kucheza Real Madrid hadi ile timu ya Ronaldo kule. Ana uwezo kucheza na kina Mane na Cristiano Ronaldo. Watu wakanibeza. Haya. Miguu inaongea, yule ndo Mudathiri haya. Ukiniambia mimi Mbagala yote ichukue au Mudathiri umchukue, mimi nasema nipe Mudathiri, Mbagala waache watu wakae.
Eh?
Ukiniambia mimi Mbagala yote ile na mali zote za Mbagala, official mume tukupe wewe au muda abaki Yanga, nitasema mwache Mudathiri abaki Yanga. Muda na thamani kuliko Mbagala yote. Sijui unanielewa? Thamani ya Mudathiri ni kuliko Mbagala yote. Unajua Mbagala ndio kubwa eh? Kuliko Mbagala yote. Alafu Mudathiri niliwaambia watu ule sio mdengeleko. Mudathiri ni Mzanzibari, si ndio? Na nikasema kwamba bakuli moja la urojo ni sawa na ugali kilo 10. Watu mnaokula ugali mnasema kwamba nyinyi mna nguvu kuliko wanaokula urojo. Mudathiri yeye ndio anakula urojo. Umemuona jinsi anavyocheza, umemuona ana speed, umemuona ana nguvu, umemuona anavyofunga magoli ya ajabu. Alafu Mudathiri ana macho ya kuona kwamba anafanya nini. Yule ndio Mudathiri Yahya. Ni mchezaji ambaye watu hawawezi kujua uwezo wake, na huu uwanja anaujua vizuri. Nilisema kwamba Mudathiri akimaliza kucheza Azam Yanga, alipomaliza kucheza Azam akaja Yanga, Mudathiri hapaswi kucheza timu yoyote hapa Tanzania. Anatakiwa akacheze Liverpool. Basi amemaliza, anatakiwa alipwe kwa wiki milioni 900. Huu ndo Mudathiri. Na nitamtafuta Mudathiri nimwambie kwamba Mudathiri umebarikiwa. Na nikimwambia hivyo tumebarikiwa, anaondoka. Sisi tuna nguvu wengine sio kama Mwamposa, wengine yani tuna nguvu kama Mwamposa au zaidi. Mimi Mudathiri nakwambia kinachofuatia tu sasa hivi kumwambia bwana Mudathiri umebarikiwa, aendelee kucheza kwa sababu ni bahati kucheza kule. Sasa Mudathiri bahati hiyo naona ndani Mwakundo anaipata, anaondoka Yanga, anaenda kucheza timu za Ulaya.
Unazungumziaje Mashujaa?
Mashujaa ni timu nzuri sana. Mashujaa wana wachezaji wazuri sana. Watu wanashindwa kuelewa kwamba Mashujaa akambeza. Kuna mtu pale anaitwa Mapinduzi Balama, hatari. Adamu na wengine kaza wa kaza, goalkeeper Jola, sijui katokea Yanga, ya nani sijui huyu huyu. Kwa hiyo ile ni timu ambayo ina muunganiko afu na wachezaji wakubwa wa viwango vikubwa. Kwa hiyo Mashujaa umeona hata goli lao ni zuri, goli zuri kabisa limefungwa kwa viwango vikubwa. Na hawajajiangusha angusha wala kuja kukaba sana, na wao walikuwa wanacheza mpira. Kwa hiyo Yanga leo wamekutana na mtihani wa timu ngumu. Katika timu moja ambazo katika ligi ni ngumu, Mashujaa mmoja wao. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwa sababu hii ndio ligi ya Tanzania. Ili ligi yenu iwe namba 6 kwa ubora ama namba 5 kwa ubora, ndio kama hivi. Timu inavyokuja haiji na matokeo, inakuja kupata shida. Ndio kama hivi. Tumeshusha ligi kuwa namba 6 ni kwa sababu ya watu wanakuwa wanapigwa 5-5 nyingi. Simba ndio kasababisha Yanga, yani ligi ya Tanzania ishuke. Anapigwa 5, sijui anapigwa ngapi, ligi inaonekana. Lakini ligi kama hivi 2-1, 1-1, 1 bila, bila bila. Hiyo ndo ligi. Lakini mtu anakuja anapigwa 5, ligi inaharibika.
Kwa Simba karibu ligi.
Karibu ligi unapigwaje 5?
Hata mbona pia KMC pia kapigwa 5.
Sasa ndo kaanza yeye huko mkumbo wao Simba, sijui KMC, sijui JKT, sijui nini. Zinaonekana zile timu hata kija mzungu kuja Tanzania anasema kwamba Yanga ndo timu namba 1, hizi zingine zote brrr. Zinapigwa 5-5. Sasa hivi akija anasema Yanga mechi ya kwanza katoa suluhu, kashinda goli 1, kashinda 2-1, sema hii ndo ligi.
Lakini Simba anashiriki mashindano makubwa.
Bwana wewe, si ndo nakwambia sawa, lakini mwakani anakuja kushiriki hapa ni Azam na Yanga.
Si nafasi 4 tunaenda.
Sasa yes, anacheza shirikisho. Yanga anacheza na Azam klabu bingwa. Sawa.
Kwa Simba ushamtoa.
Simba kufika namba 2 sasa hivi ni ngumu sana.
Kwa nini?
Azam anataka ubingwa. Azam akose ubingwa aje kuwa namba 2, lakini kushuka namba 3 mimi nipo hapo. Na Azam hawezi kushuka namba 3.
Azamu kufika namba 3 hawezi. Simba atakuwa namba 3 yeye au namba 4 yeye. Hivyo tu.
Shukrani.
Poa.
Yeah.